Mjadala wanaume wanawake wakolea. Nani ni tatizo katika malezi? Eti nakuuliza na msikilizaji, nani ni tatizo katika malezi? Wanawake au wanaume? Lete ujumbe wako hapa. Mjadala umekolea. Unaambiwa kila upande unatupiwa lawama, matatizo ya kifedha, mila potofu, manyanyaso ya ndoa na tamaa za kimahusiano vyatajwa. Madhara kwa watoto yaelezwa, viongozi wa dini nao wametia neno. Iko nukuu hapa ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, ambaye anasema itakuwa ndoto kwa, na nukuu imeandikwa kwenye gazeti ya Mwananchi, anasema itakuwa ndoto kwa jamii kukomesha vitendo vya ukatili wa kijinsia iwapo wanaume watakaa pembeni na kuiachia serikali na wanawake jukumu la malezi na makuzi ya familia. Lakini yuko bwana Nelson Nicholas naye ananukuliwa anasema wanaume sasa tunatelekeza familia baada ya kuona mwanamke hajui mipaka yake, wanatuvimbia. Na shida hapa nadhani hakuna mafunzo sahihi kabla ya kuingia kwenye ndoa kama ilivyokuwa zamani. Sasa Uncle BK tusaidiane hapa. Nani ni tatizo katika malezi, wanawake au wanaume, na kwa nini? Msikilizaji, unaleta ujumbe wako 0755 0961 59. Weka comment yako hapo chini. Make sure you drop your comment hadi. Yes, tunaendelea mbele. Just put your comment down there, tuambie nani ni tatizo katika malezi, Uncle BK.
Nafikiri hapa kuna changamoto katika malezi na mmomonyoko wa maadili. Ali Muhammad amezungumza vizuri sana, huyu ambaye ametuwakilisha hapo. Kuna sehemu ndogo tu ambayo sasa hivi tunaikosea. Unajua enzi za wazee wetu walikuwa ni watu ambao wakisikilizana sana na wakishirikiana katika kila jambo. Lakini huu utandawazi umekuja kuleta shida kuanzia kwenye malezi mpaka mmomonyoko wa maadili. Sasa hivi huwezi kukuta mwanaume anapewa ile heshima ya mwanaume kama mwanaume katika nyumba yake. Sio, unanielewa? Wewe unaongea kama baba na mama anaongea. Na yote hii ni kwa sababu ya ile, hatukatai, tunahitaji maendeleo na tunahitaji hiyo wa haki sawa, lakini haki sawa katika nini? Unajua Mwenyezi Mungu ametuumba kwa sifa zetu na vigezo vyetu. Kwa hiyo ikifikia wakati mwanamke akiamini kwamba yeye yuko sawa na mwanaume, anaweza kufanya anachoweza kukifanya mwanaume, ana maamuzi kama mwanaume. Hapa ndio mmomonyoko wa maadili na malezi yanapokwenda kupotea. Unajua mwanaume na mwanamke ni vitu viwili tofauti.
Ni kitu kimoja.
Sio, unanielewa?
Si ni kitu kimoja hawa.
Kimaumbile, hata katika kimajukumu, hata katika kimadaraka, Mwenyezi Mungu amepambanua ni namna gani mwanamke na mwanaume wanatakiwa waishi. Japokuwa tunategemeana, lakini kuna maeneo mtu hatakiwi kuvuka mipaka ya mwenzie.
Kwa hiyo wanawake waache kuvimba.
Leo imefikia
Nani tatizo?
wakati mwanamke anakuambia utaniambia nini kama hela naweza kutafuta na mimi nimejipata. Hapa ndio unapoanza tatizo. Kwa hiyo mmomonyoko wa maadili na malezi yanaanzia hapo, lakini na sisi wenyewe wazazi, walezi na wazazi na wanaume tunaikosea sana jamii, hususan watoto. Mimi Al Muhammad toka na kuwa kwangu sijawahi kuona wazazi wangu wawili wakigombana mbele yangu mimi. Sijawahi kuona. Sijawahi kushuhudia. Hili nakwambia dhahiri shairi, wala sili, na nimefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa hiyo tatizo nani, naomba unijibu swali langu.
Lakini sasa hivi
Nani ni tatizo katika malezi? Wewe Uncle BK, wanawake au wanaume?
wote ni tatizo. Wote ni tatizo katika malezi.
Haiwezi kuwa wote tatizo. Basi wewe lazima wewe upande mmoja.
Inategemea, unaweza ukakuta baba ana hekima, mama hana hekima, unaweza kukuta mama ana hekima, baba hana hekima. Kwa hiyo ukitafuta nani tatizo, tutafute wa kumvisha kengele.
Tunamtafuta ili tumjue mwenye tatizo nani, tumrekebishe.
Hatuwezi kulipata kwa sababu hatuwezi, tukitaka hivyo hatuwezi kulipata tatizo.
Nani tatizo katika malezi? Mjadala huu, wanawake au wanaume?
Ni nani tatizo? Kwa sababu hilo ni tatizo.
Hapa umeniambia wanawake wanavimba, hilo sio tatizo. Anasema mimi mwenyewe nina hela, hilo sio tatizo.
Ni tatizo.
Sasa okay, where is the problem?
Lakini na je, wanaume nao tunatimiza wajibu wetu katika malezi?
Wanawake au wanaume, tatizo ni nani?
Katika wanaume tunatimiza majukumu yetu ipasavyo kama baba wa familia, kama kichwa cha familia tunavyoitwa, ama tunaachia kina mama majukumu kwa sababu wametaka 50 kwa 50?
Sawa.